Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na leo tutakwenda kuangalia direction ya gold kwa upande wa next week, but kwa leo tutaangalia direction based on technical only, kwa sababu naona kidogo fundamental imekuwa ni changamoto sana kupata specific direction ambayo inaweza hold in a long term, japo based on my analysis na nilivyo observe market kwa kipindi cha wiki mbili hizi ni almost inacheza kwenye technical, sababu fundamental zinakuja na kubadilika almost kila baada ya masaa 2, yeah. Kwamba let's say labda asubuhi imetoka fundamental ambayo ina support gold kusell, but baada ya muda mfupi utashangaa kuna headline tena ambayo ina support gold kubuy. So unajikuta kama vile market inacheza kwenye technical most of the time, so it's better pia kuconsider to the specifically technical perspective ya market inavyosema. So tukianza na weekly time frame, this is gold. Based on weekly time frame, tukiangalia tunaona ya kwamba market ilikuwa imesha confirm market structure shift to the upside, manake this is a last bearish candle. Alafu tukiangalia hii bull candle ni kama ilikuwa ni totally independent candle ambayo ilitengeneza just like a CRT, manake hapa kuna CR high, CRT ile CR candle range high, kuna candle range low somewhere there. Kwa hiyo hii ina high probability ya kufika hapa in future, ina high probability ya kufika kwenye hii level kwenye 5,040, japo sio kesho wala kesho kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu the momentum to the downside ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba haiwezi ka counter by only a single weekly candle au 2 week candle, kwa sababu hii momentum inaashiria kwamba kuna high probability market ikaendelea kuvutwa kuja chini, kuja kubuild liquidity au kutafuta momentum itaka kuja kuweza kufika hapa. Kwa hiyo bado tuna safari ya consolidate sana mitaa hii hapa, huku sio pa kufika leo wala kesho. So hata kama kuna entry yako umehold ukitegemea kwamba itaenda kukick hapa kutokana na hii CRT pattern, hii sio ya kufikiwa leo wala kesho. Kuna high probability ikarudi sana au hata mpaka kuja kufika kwenye hii level kabla haijaondoka kuja kukick kwenye hii level au kubuild a new structure. Lakini so far kama imeshatembea up to 50%, 50% maanake kwa mtu aliyeingia maybe from the bottom of this structure, maanake 50% ya hii candle ndo ilikuwa TP ya kuchukulia, ndo ilikuwa level ya kuchukulia take profit, ama hapa kwenye hii wanasema hii breakout level. Kwa hiyo ina high probability ya kuendelea kwenda chini kutafuta liquidity, lakini sio movement ya siku moja wala wiki moja, itachukua muda kidogo. So based on weekly time frame, the market is bullish, but bado inatafuta nguvu ya kuendelea kwenda juu. Sasa tunasema ya kwamba kwenye kila bull market kuna bear market ndani yake. Hakuna market ambayo inatembea kama rocket. The market must go up and down, yani wanasema ile swing structure lazima iwe inaenda juu na chini, juu na chini. Hivyo ndivyo jinsi pattern ya market na nature yake jinsi inavyokuwa, sio kitu kigeni naamini. Okay, tukiangalia hapa last 3 weeks consecutively market imejaribu kuattempt kuvunja nani, ku break structure, lakini haikufanikiwa. Ukiangalia kwamba market ili break structure hapa, hii candle ukiangalia, maana yake ili break the previous week candle ikatengeneza a new candle ambayo iko totally independent yenye high na low kama jinsi ambavyo tumezi identify hapa, lakini the next candle haikufanikiwa kuvunja, baada yake ile sweep ikafunga ndani. The next candle pia haikufanikiwa kuvunja, imesweep ikarudi ndani. Finally last week imefunga na bearish candle, lakini ilikuwa ni insider, wanasema ni insider candle au wanasema ni yeah, something like that, maanake iko ndani ya body ya hii candle, umeona? Sasa based on technical, wanasema technical, based on psychology of the market, tunasema ya kwamba under this pattern Manake the market will decide wapi itaenda in the next day baada ya kuwa ime take the low of this candle. Under this structure, the market will decide ni wapi inaelekea baada ya kuwa ime take the low of this structure based on a technical experience. Manake ni kwamba the moment wakati imefunguka soko, doesn't matter itafunguka na gap to the upside, to the downside au whatever, lakini kabla haija decide kwenda wapi, it must visit this level before. Kwa hiyo tutegemea kwamba the market lazima ije hapa kwenye 46.60 kabla haija decide either tunaendelea kwenda chini kutafuta liquidity au kutafuta momentum ya kupush market to the upside ama tuna sweep liquidity na kugeuka. Yani before any decision to this market, lazima market ita visit kwenye hii level. So that's just one of the concept ambayo tunatakiwa take into consideration when it comes to price action. Okay, hiyo ni based on weekly time frame. Now based on daily time frame, tukiangalia hapa, this is the daily time frame. Tumeona kwenye upande wa weekly time frame market ina high probability ya kusell mpaka kwenye 46.60 and below kabla haija decide either inaendelea kwenda juu ama inaendelea kwenda chini. But based on daily time frame unaweza ukaona ya kwamba market tangu ilivyochukua liquidity kwenye hii level hapa, tangu ilivyochukua liquidity kwenye hii level hapa, ukiangalia hapa market ilichukua liquidity kwenye hii level, alafu ndipo ikaamua kuanza kutengeneza hii structure ama bullish structure iliyokuwepo nayo mpaka sasa. Tukiangalia tunaweza tukaona ya kwamba market imekuwa ikitengeneza series of highs and low, japokuwa haijafanikiwa kuconfirm ile market structure shift based on daily, lakini kwa sababu daily time frame ni time frame kubwa, sometime alignment ya structure inaweza ikaamua moja kwa moja tunaelekea wapi. Okay, tukiangalia vizuri ya kwamba based on this time frame market imekuwa ikitengeneza series of highs and lows, then baada ya hapo market imekuja ime break structure hapa, tukapata a new high and low over here, and then baada ya hapo market imekuja kusweep the high baada ya kuattempt ku break structure, lakini haikufanikiwa, ikasweep na kuprint this high and then imefanya retracement kutafuta nguvu, lakini bado imekuja kushindwa tena kuvunja. Kwa hiyo kumekuwa na multiple attempt ya kuvunja kwenda juu, lakini imeshindwa multiple times. First imeshindwa hapa ikafanya retracement, second imeshindwa hapa ikafanya retracement, third time imeshindwa vile vile kuvunja. Kwa hiyo hii kidogo nasema ni red flag kwa upande wa upward momentum, inaonekana kwamba bado kuna strong momentum to the downside, na hii inaweza ikawa tu justified na hizi candle unazoziona hizi. Kabla market haija confirm kuanza kupanda, kulikuwa kuna hizi candle ambazo zilishuka ziko strong sana. Hizi bado zina ile momentum, bado zinavuta market kwenda chini. Kwa hiyo kuna high probability market ikaendelea ku accumulate kutafuta nguvu kabla haija catch move kwenda juu. Okay, now tukiangalia hapa, manake market bado inaonyesha mazingira ya kutafuta liquidity to the lower levels au to the lower price. Now ukiangalia kwenye upande wa hii hapa, this is just based on wanasema ni technical concept based on technical knowledge au tunasema ni price action concept. Ukiangalia hizi candle tatu hapa, number one, alafu kuna number two hii hapa ndani na number three hii. This pattern inaashiria ya kwamba kabla market haijaamua direction wapi ambapo itaenda baada ya kuwa hii siku mpya imefunguka, tunategemea kwamba hii market ni lazima ita visit the previous low price level based on these three candles, number one, number two, number three. Manake hii candle ilikuwa inafanya retracement, manake the next candle must visit this level kabla hatujaamua either tunaenda chini zaidi ama tuna sweep liquidity then tupande juu. So that's how it is. So the moment market imefunguka, tunategemea kwamba Kabla hauja catch entry yako wewe na kuhold kwamba unatoboa huku kwenye 8,000 na 48,030, tegemea kwamba market lazima itakuja kuvisit kwenye hii previous low level ambapo ni 46.60. This is based on this candle 1 2 3. Okay, hiyo ni based on daily time frame. Tunategemea kwamba market itakuja hapo. Kwa ukiangalia kwenye weekly time frame kwamba market imetuambia the same thing kwamba market lazima ivisit kwenye previous ile bearish candle low, ambapo tumeona based on weekly time frame, tumeona based on weekly time frame, tumeona ya kwamba the market must visit this level kabla hatujaamua kwenda kwingine kokote, and this based on pattern. Unajua pattern zinajirudia, and the more you understand the pattern, now you are halfway to understand the game. Ukija kwenye upande wa daily tumesema the same thing is going to happen kutokana na pattern iliyotokea hapa, the three candles. Maana yake ni kwamba kabla market haija decide kwenda kokote kule, tunategemea kwamba maamuzi ya wewe either uendelee kwenda juu au chini yatafanyika baada ya kuwa imefika hapa, lakini kama haitofunguka na gap, focus kutafuta opportunity ya kuja nayo hapa, kwa sababu hapa lazima ifike. Umeona? Okay, this is based on daily time frame. Okay, this is 1 hour time frame. This is 1 hour time frame. Based on 1 hour time frame, tunaona ya kwamba market ilikuwa imesha confirm market structure shift. Market structure shift. Maana yake this is just not a candle but a full structure of the market imekuwa confirmed kwamba now the market is bullish. Is bullish, maana yake market ina buy. Ukiangalia vizuri kwamba hapa ndo tulikuwa tuna ile previous swing high kabla market haija print this new low level, then market hiyo ilikuja ikafanikiwa market structure kufanya shift kwenye hii level and then ikafanya pullback, japokuwa almost kila pullback iliyofanyika hapa ilikuwa ni totally incomplete pullback. Kwa hiyo kuna high probability market ikashuka chini zaidi kutafuta namna gani inaweza at least ikafanikiwa kufanya wanasema ile retracement ambayo inaweza ikawa reasonable kuipush market kwenda mbali zaidi. Okay, now based on 1 hour kuna kitu hapa cha kujifunza ukiangalia vizuri kwamba market imekuwa ikitengeneza series of highs and lows kama kawaida, kwamba hapa baada ya kuwa market ime confirm hii tunasema ni market structure shift, basi tulipata a new high at this point and a retracement au unasema ni low at this point, and then baada ya hapo tunaona ya kwamba market ilikuja ikavunja, tukapata a new high over here. Baada ya BOS tukapata a new high over here, alafu tukapata a retracement au wanasema this is high high and this is high low, hapa something like this. Then after hii retracement market imekuwa ikiattempt kuvunja kuprint a new structure, lakini haikufanikiwa. Okay, imeattempt ku break structure kwenye hii level lakini ikashindwa, ikaishia tu kusweep liquidity hapa kwenye hii level, ime sweep liquidity then ikafanya accumulation. Ukiangalia kwamba hapa hii wanasema accumulation hizi candle nyingi kwenye a certain range, yani candle ziko nyingi sana lakini kwenye range ndogo tu ya price. This is accumulation. Umeona eh? Baada ya accumulation tunaona kwamba market imekuja kufanya hii wanasema something like manipulation, ikaja ku take liquidity kwenye previous swing high level hapa, alafu then market ime distribute to the downside. Umeona eh? Sasa based on wanasema hii tunasema ni market, sometimes wanasema ni market mechanics au sometimes wanasema ni market psychology. Hii ukiangalia hii, kuna watu wengine wa ICT wanaweza kusema ni wanasema ile wanasema just like wanasema turtle soup. Turtle soup. Kuna turtle soup ziko za aina mbili, kuna TBS na kuna TWS. Umeona, maana yake ni kwamba endapo ikitokea liquidation ambayo ina involve a total Candle closure above the liquidity alafu then reversal. Hiyo tunasema ni TBS au total body tuto, anasema ile anyway, yule tunasema ni Kobe total body sweep. Alafu bado kama ingekuwa ni wick peke yake tunasema gani total wick sweep. So this is the TBS ukiangalia, manake hii based on market psychology, manake inatuambia kwamba the market is likely to continue all the way mpaka kwenye previous swing low kabla market haija catch momentum to a new high. Sasa ukiangalia vizuri kwamba hapa market mpaka hapa ilipofikia kwa sasa hivi ni almost ipo close to nini, to a previous swing low. Okay. Based on a weekly analysis and a daily analysis, tunaambiwa kwamba market is likely to come straight all the way to wapi? To 46.60 hapa. Alafu previous swing low ni wapi? Ni 46.44. Kwa hiyo ina maana sasa ukicombine weekly, daily and one hour structure, market ina high probability ya kuja kuchukua liquidity kwenye previous swing low hapa ambayo ni 46 46 44. Kwa hiyo kuna high probability market inaweza ikaja mpaka hapa kabla haija catch any move to the upside, na hiyo movement to the upside does not guarantee kwamba itakuwa ndo movement kwenda kwenye 48. No, no, no. Bado momentum ya daily, weekly ambayo imesababisha market ikafika huku chini ni kubwa sana. Kuna high probability kama tu retracement to some key level then ikaendelea kwenda chini kutafuta momentum. But the moment market imefunguka, if you know the direction, unaweza ukatrade ukiwa na confidence. Cha kwanza ni kujua direction. Najua hata kama unafanya scalping, you must first identify the direction where the market is heading to. Lakini kama hujajua market inaenda wapi, hata kama unafanya scalping, huwezi uka scalp in opposite au against the direction of the market, utapoteza. Umeelewa? So tunategemea kwamba the moment market imefunguka ina high chance ya kwenda mpaka kwenye 46.60. Hiyo ni target number one. Target number two, inaweza ikaja kuchukua liquidity hapa kwenye 46.44. Hiyo ndo target number two. Then baada ya hapo ndio market itaamua sasa, lakini kuna high chance market ikiconfirm liquidity maybe sweep around hii level, alafu then ika reverse, tuta buy to some key levels. Sio kubuy una hold tu, usi hold, usi trade kimazoea. Uwe na pro na wanasema defined range kabla hujaingia. Unajua kwamba naingilia hapa, nimerisk kama ni kiasi fulani na una target mahala fulani, high probability range. Hii market ukiangalia based on one hour time frame inavutwa sana kwenda chini based on this momentum. Ukiangalia the down momentum, down momentum ni kubwa kuliko upward momentum. Kwa hiyo ina maana kumbe hata kama ukicatch entry hapa usihold ukajisahau ukijua kwamba basi tenda kutoboa na nilikuwa no. No. Things that cannot go in that way. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sasa hivi the moment market imefunguka tutatizamia kuja hapa. Ikifunguka na gap, wewe ukaanza kukimbizana kuziba gap na kuunga kwenda juu based maybe on expectation. Sometime tunasema ni kwamba lazima uwe unatembea na logic au uwe unajua nini unachokifanya, usibahatishe. So this time after market opening tunakimbizana kutafuta market target ya hapa kwenye 46.60 na 44, 46, 44 hapo. Baada ya hapo ndo tunaamua either after liquidity being taken around here, kama ita confirm reversal basi tutabuy to some pips, then tuta stay away kuangalia market inatuambia kitu gani, something like that. So hiyo ndo tunategemea direction ya gold kwa upande wa wiki hii hapa, inaweza Jumatatu, doesn't matter hii movement itahold kwa siku ngapi, hatujui. Hata kama itafunguka na gap, usifocus kwenye kuziba gap na kupanda juu, focus kwenye kuja hapa best nani first kabla tujaenda mbali. Maana sometime kuna mtu anaweza kusema kufunguka na gap, aidha kama imefunguka gap la juu au la chini, au the moment market imecover gap yana focus kwenda juu. No, no, no. This is the right target kabla market haija catch any movement to the upside. Baada ya kusema hayo, nadhani thanks for watching, subscribe, share, lakini vile vile kama kuna changamoto comment down below, tuta respond based on changamoto unayopitia.
Thank you.